Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa imamul mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika halqa iliyotangulia nyuma tuliweza kuzungumza majukumu ama kwamba lao wazazi watasimama nayo, basi ni matarajio kwamba watoto wetu watakuwa wakiwa ni watoto wazuri, ama kwamba tukija kuwaacha watoto kama wale ndio wale watoto ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia baada ya kuondoka sisi. Mtume akisema waladin salihin yad'u lah, mtoto mwema ambaye atakuombea dua. Na mtoto hawezi kuwa mwema tu. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam atufundisha katika masala ya sisi wazazi kuwaombea watoto. Unaomba kama tulivyosema nyuma, akisema rabbi habli minas salihin, ya rabbi nijalie basi, rabbi habli minas salihin, ya rabbi nipe mtoto mwema, nipe mtoto mwema. Kwa hivyo sasa tuzungumze katika jukumu la watoto kwa wazazi wao. Je, wewe kama mtoto umezaliwa, tumesema hata kama una mjukuu, hakuna mtu anazeeka kwa mzazi wake, hakuna mtu ni mzee kwa babake na mamake. Wewe mtoto, nahwa abaik, upande wa wazazi wako, katika majukumu yako ni birrahuma, ni kuweza kuwatendea wema wale wazazi. Na tumeeleza birri ni nini? Ni kuwatumikia wale wazazi, kuwatii wale wazazi, kuweza kuangalia kihali na mali kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuwezesha kuona wazazi wako pia wakaa vizuri. Na ni wazazi mbele, kuwatanguliza wazazi kabla ya watoto na bibi, kuangalia wazazi wako. Lakini angalia kama nilivyosema nyuma, mijini hapa mtu utaagiza kwako, labda mko mjini, wazazi umewacha kijijini huko, utaagiza hapa, bwana wife, leo insha Allah taala futari, tutakula kuku leo, tutakuchukua samaki leo, tutengezee viazi leo, tutengezee. Je, ushajua wazazi wako wala nini? Labda mzazi wako wafuturu na uji na daku ni uji, we habari hata huna nini? Kwa sababu tuko mjini bwana, familia yangu lazima wakae vizuri. Hawa familia ndio wapate. Kuna asbabu, kuna mahali umetoka wewe, ili ubarikiwe na ufanikiwe, usije ikafika mahali ukaja kulia kaburini. Mama ashakufa, umemfanyia uliomfanyia, sasa kesho umekwenda kaburini, oh mama nisamehe, oh, itakusaidia nini? Wakati ni sasa wanapumua, wanaona, wanaangalia. Ikiwa kuna mahali umepitana na yeye kidogo. Uququl walidain ni moja katika madhambi makubwa sana aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mtu akiwa na amewaasi wazazi wake wawili, amewaasi, amewafanyia jambo la kuwaudhi, ikafika mahali wazazi ikawa labda wamemwekea chuki, mtoto kama ule kuipata pepo ni ngumu. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema wazazi ni moja katika milango ya janna, watakuwa pale kwenye geti ya janna. Ili uingie ndani ni mpaka uhakikishe wazazi wana radhi na wewe. Mtume akasema in shi'ta fa'adhi hadha albaba au ihfadhhu, ukitaka mlango huu upoteze au mlango huu uhifadhi. Mlango gani? Wa wazazi wawili. Kwa hivyo wazazi wawili ni watu muhimu sana katika jamii. Lao si wao sisi tungepatikana, wao imekuwa sababu ya sisi kupatikana. Ni Allah amepitisha, lakini kupitia wao na sisi tukapatikana. Basi ni nini ambacho kwamba wewe kama mtoto unaweza kuwalipa? Birrahuma, wewe antabarrahuma, uwatendee wema wale wazazi wako, kuwatii, kuwatumikia na kuwafanyia kila kinachostahili wao kufanyiwa. Ingine addu'a lahuma, na hii ni kuthibitisha wewe pia ni mtoto mwema, kuwaombea wazazi wako, kuwaombea wazazi wako. Ndio utakuta kuna ile dua kwamba mtu atakana kila wakati uombe, Rabbi ighfirli waliwalidayya, ya Rabbi nisamehe mimi na wazazi wangu wawili, warhamhuma kama rabbayani saghira, na warehemu ya Rabbi kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Abi Huraira, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana mambo haya alikuwa ameyashika kwa uzito sana. Alikuwa Abi Huraira la yakhruju min albayt au min baitihi, alikuwa hatoki nyumbani kwake Hatta yamurra bi ummihi, mpaka kwanza lazima apitie mamake. Alikuwa hatoki nyumbani mpaka apitie mamake kwanza, kisha akimuona mamake anamuombea dua, akamwambia mama, mimi natoka, lakini rahimakillahu kama rabbaitini saghira, Mwenyezi Mungu akurehemu mamangu, akupe rehema zake kama namna ulivyonilea mimi nikiwa mdogo, namna ulivyokuwa unanisikitikia mimi. Na mama naye angalia, kwa dua ya mtoto amemuombea, mama naye anamuombea dua mtoto wake, anamwambia na wewe Mwenyezi Mungu pia akurehemu akusikitikie, kama khadamtani kabira, kama namna ulivyonitumikia nikiwa mtu mzima. Kwa hivyo nakuta dua ya mzazi kwa mtoto. We mtoto kwanza muombee dua, jukumu lako. Kisha mzazi na wewe pia vile vile muombee dua, kwa sababu dua ndio kitu kikubwa, addu'a lahuma. Ingine kwa mtoto kwa wazazi wake, nusahuma. Ukiona mzazi wako ameenda njia ambayo kwamba sio, muelekeze, mnasihi kwa hikma, kaa naye chini, baba hivi unafanya kidogo naona ufanye vizuri, mama hivi unafanya kidogo naona ufanye vizuri. Umeona mtu amekuja ndani ya nyumba yenu, mamako kila siku mtu yule babako akitoka yuaja na akwambia huyu ni anko yako, washangaa huyu anko huyu haji baba akiwa, huyu ni anko wa vipi? Au labda ni upande wa baba, kila mama akitoka labda ameenda shughuli, kuna mama anakuja, unaambiwa huyu ni anti yako, washangaa huyu anti huyu mbona haji mama akiwa hapa? Sasa wewe ukisha kuyaona mambo kama yale, kama mtoto tumia hikma yako, usigonganishe watu, kwa sababu kuna watoto fitina, atukwe maneno ya huku agonganishe huku, atukwe ya huku apeleke huku, wazazi wakosane, kisha yeye akae kama rifari. Mtoto huyu ni mkosefu wa adabu. Mtoto ni nushahuma. Kama mfano mkubwa kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu akisema ndani ya Qur'ani, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabu min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Katika suratu Maryam aya 41 mpaka 45, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha mfano, na mifano hii ndani ya Qur'ani imejaa tele. Nabii Ibrahim anamwambia babake, idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Alipomuona babake kidogo anakwenda njia sio, alikaa na babake akamwambia, babangu, mbona nakuona unaabudu mambo ambayo kwamba au vitu ambavyo kwamba havisikii wala havioni wala haviwezi kukusaidia na kitu chochote. Kisha akamwambia babangu, angalia, yeye baba yuko njia mbaya, lakini mtoto bado anamtambua ya abati. Na utakuta pia upande wa baba kumuhusia mtoto wake ya bunayya, kama ilivyo katika sura Luqman, Luqman akimuhusia mtoto wake ya bunayya, ya bunayya, lugha nzuri ambayo kwamba hata mtoto wako mwenyewe anaridhika ukimwambia. Au mtoto akimwambia babake, babangu, baba, mama, yule mzazi kidogo kwa kusikiliza anakuwa ni mharaka. Lakini umwambie mtoto, wewe jambazi njoo hapa, mtoto atakuja wapi? Na akija tayari asha set mind yake kwamba huyu akimwambia akiniambia nini na nini namjibu jeuri, huyu namjibu jeuri, tumalizane hapa. Na wako watoto siku hizi ukosefu wa adabu, akapiga wazazi wao, kampiga mzazi wake. Hata kuna kisa kimoja, mmoja katika watu waliotangulia nyuma, ambaye yeye alikosea adabu wazazi wake. Sasa mtu mmoja akamuona katika wema kwamba mtoto anamtandika babake kweli, piga magumi kweli kweli. Yule bwana akamwambia, wewe wafanyaje, mbona unamkosea mzazi wako? Yule mzazi mwenyewe anayepigwa akamwambia yule anayemtetea, akamwambia niate nipigwe, hata mimi nilikuwa nikimpiga babangu hapa hapa, sasa hivi na mimi nzamu yangu hata ilipizwe. Kwa hivyo Mtume sallam atufundisha birru abaakum tabarrukum abnaukum, watendeeni wema wazazi wenu na nyinyi pia vile vile watoto wenu watakuja kuwatendea wema. Kwa hivyo nasaha ni pande zote mbili. Baba amnasihi mtoto, mzazi amnasihi mtoto, na mtoto amnasihi mzazi. Ad-dinu nasiha. Kitu kingine, mtoto pia ana jukumu la irshaduhuma. Akiona baba kidogo haelekei katika njia ya sawa, amuelekeze.
Pia vile vile akimwona mama aelekea njia ambayo si sawa, aelekezwe, lakini kwa hikma, mawaidha mazuri na kujitambua kwamba yeye amezaliwa. Kitu kingine, mushawaratuhuma. Wewe kama mtoto usifanye kitu ila umshauri babako na mamako, utake ushauri kutoka kwao. Baba anataka kufanya hivi na hivi, unaonaje? Lakini saa nyingine kwa ukosefu wa adabu, watu kutotambua cheo cha wazazi. Mzazi anakuamrisha, labda wewe ni msichana, mzazi wako ameona kijana mzuri, kijana wa dini, akaona pale mtoto wangu aweza kukaa vizuri. Wewe msichana unakuja kuulizwa na mzazi wako, au labda ni mama au ni baba, unaonaje kijana yule, insha Allah taala akuoe, sisi tunakupendelea kheri mtoto wetu. Kwa ufedhuli mtoto anamjibu mzazi wake, nenda kaolewe wewe. Sasa mamako tayari ana babake, akiolewa tena, kuna mwanamke ana waume wawili, lakini kwa sababu ya ufedhuli na kutojua, maskini mtu akatoa neno. Na Ibn Abbas anasema mtu kuwatolea maneno makali wazazi wako ni sawa na kuwaasi. Ukiwatolea maneno makali wazazi wako ni sawa na kuwaasi. Imetokea moja katika muhadithina, watu wa nyuma waliopita, ameitwa na mzazi wake. Basi katika kule kuitikia, angalia, akajitadarak katika kule kuitikia peke yake, akajikuta sauti yake iko juu zidi ya vile alivyoitwa na wazazi wake. Huyu bwana alifanya nini? Huyu bwana alijitoa, akenda akanunua watumwa wawili, si pesa kidogo, na akawaacha huri. Akiulizwa kwa nini wafanya hivyo, asema kwa sababu mimi ninaona sauti yangu ilikwenda juu ya sauti ya wazazi wawili. Wangapi washawakaripia wazazi wao? Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani maelekezo atupa sisi watoto kwa wazazi wetu, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah tuambia mambo matatu hapa. La taqul lahuma uffin, usijaribu kuwaambia wazazi wako uff. Uff manake atakuambia wacha kuwarushia mkono, wacha kuwajibu sitaki, wacha kuambia kwendeni. Uff, kuambia tu mzazi wako ni jambo baya, halitakikani. Nyingine, wala tanharhuma, usiwakemee wazazi wako, hata wewe uwe na ukubwa kiasi gani. Tumesema hapa nyuma, hakuna mtu mkubwa kwa mzazi wake, siku zote wewe ni mtoto tu. Wala tanharhuma, usiwakemee wazazi wako. Waqul lahuma qawlan karima, waambie wazazi neno zuri. Zungumza na wazazi wako maneno mazuri. Kisha Allah akatuelekeza tena, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Ikhfidh lahuma, inamisha kwa wazazi wako janaha dhulli, bawa la unyonge, lahuma, kwa wazazi wako wawili. Kuwa mnyonge, kuwa mnyenyekevu kwa wazazi wako wawili. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kisha waombee dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwaelekeza wazazi wako na pia vile vile na kuwarehemu kama walivyokulia wewe ukiwa ni mdogo. Ndugu Waislamu, kwa hii daur ya wazazi kwa watoto wao ambao tumeeleza katika halakati zilizopita nyuma, na pia kwa hii dauri ya mtoto wewe kwa mzazi wako, ikiwa mzazi wako kuna mahali umemkwaza kidogo, harakisha ndugu yangu mwenye unaangalia, mwenye unasikiza, harakisha sana ufanye uhusiano wa karibu na mzazi wako kabla haijafika siku wataka uhusiano huo na mzazi yule hayuko. Ikiwa umepewa, umebarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unacho cha kuangalia wazazi nao wafurahi, basi waangalie wazazi wako wakifurahi wao, na wewe pia Mwenyezi Mungu atakubariki katika maisha yako. Usingoje wakati wataka kuwafurahisha. Kuwafurahisha ni washakufa sasa, hawakuona matunda yako, wana hasira na wewe, wameondoka duniani wakiwa na chuki na wewe. Hapo sasa ndio wafanyie, wajengee hii sadaqatun jaria yao, hii khairi hii na kusanya watu wamuombe dua hii, hiyo haitokufalia chochote ikiwa wewe hukuwa na alaka nzuri na wao. Halqa mpaka hapa tutakomea insha Allahu taala. Halqa inayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia katika hadithi zilizokuja za Mtume sallallahu alaihi wasallama kuzungumzia kuhusu masail ya wazazi wawili na kuonesha pia vile vile visa vya wema waliopita namna gani walivyokuwa na kite na kutukulia umuhimu wazazi wao. Mpaka hapa nikome. Mwenyezi Mungu atafikie kila la khairi, ajalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.